Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Huu ni mwendelezo wa exclusive interview ambayo tupo na Miss Buza. Tunaendelea kupiga naye story nyingi sana kuhusu yeye, lakini pia tunaweza kufahamu mambo mengi sana ambayo yanawahusu mastaa. As you know, today tupo na Harmonize pamoja na mambo makubwa ambayo yamekuwa yakihappen. Miss Buza, nataka kujua kipindi ambacho Harmonize alikuwa kwenye mahusiano na Wolper, ulikuwa una feel vipi, na baada ya kuachana pia ulijisikiaje, na kwa kile ambacho kinaendelea pia how do you feel?
Kusema kweli kipindi kile Harmonize alikuwa na date na Wolper, mimi nilikuwa na ni furahi, yani nilikuwa ninapenda, yani kwa sababu mimi kwanza Wolper kama Wolper nilikuwa namkubali. Kwa hiyo japokuwa mara kwanza watu walikuwa wanasema sijui nini nini nini, lakini Wolper akaonyesha kujiamini, anajivunia mwanaume wake na nini na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda sana mahusiano. Kwa hiyo walivyokuja kuachana walinidisappoint sana, lakini mimi nilikuwa napenda sana mahusiano yao. Yeah.
Okay. Kulikuwa kuna maneno mengi sana kipindi kile walikuwa hapo kwenye mahusiano, watu wakasema Wolper ni mkubwa sana, wengine wakasema Harmonize anataka atembelee upepo wa Wolper. Kwako ilikuwa ni picha gani?
Katika maisha ya mapenzi hakuna kuingiliana. Sijui umri, sijui kipato, sijui nini, haijalishi. Kwa hiyo kama watu wangekuwa nahisi walipendana, kutuingilia kwenye umri, walipendana vile vile walivyo. Wolper alipenda Hamu, Hamu alimpenda Wolper. Na kwenye swala zima la kipato na umaarufu, wakitembea wote ambao level zinafanana. Kwanza sijai kuona, sijai kumuona eti hao wametembea ni wote nyota zao zinawaka au wote pesa zao ziko, lazima mmoja atakuwa chini mwingine juu. Sasa kwa sababu yule mwanamke ndo alikuwa anajulikana sana na kidogo alikuwa na fedha kuliko mwanaume, watu ndo wakaongea. Lakini dunia ya sasa hivi bwana imebadilika. Kwa hiyo mimi naona ni sawa tu. Yaani nilikuwa napenda sana couple yao sana sana sana. Watu waache sijui kujaji sijui nini nini. Naona hata watu wengine wakiwa date huyu mkubwa mdogo watu bado wanaongea. Tanzania tuache ushamba, mambo yashapitwa, yani hizo ni zama za kale. Sasa hivi mtu anaweza kadate na mtu yoyote, awe na pesa asiwe na pesa. Mwanamke anaweza akawa na pesa nyingi, mwanaume hana hata kidogo, lakini kama amependana sasa utafanyaje wewe ndugu yangu? Wewe ambaye ushazoea kupendwa na Juma boda boda, uendelee tu kupendwa na boda boda. Wewe ushazoea kupendwa na Aisha muuza vitumbua, baki nao, acheni wivu.
Okay, nataka nirudi kwako wewe, kwenye mahusiano yako yote ambayo ulishawahi kupitia, ni kiwango gani cha pesa ambacho ushawahi kupewa na mpenzi wako?
Wewe mbona swali lako gumu sana?
Nataka kujua.
Bwana mimi sikumbuki, lakini sikumbuki. Yaani unazungumza pesa ya papo kwa papo, yani mara moja pap kubwa. Bwana hiyo siri yangu. Lakini milioni kuendelea.
Okay. Harmonize alishawahi kufunguka akasema alimpatia Wolper milioni 30. Lakini Wolper akaendelea kumchiti Harmonize. Sasa lakini kwa upande wa pili Wolper yeye amekuwa akipinga sana, anakisema kwamba hiyo pesa hakupewa. Kama Harmonize angekuwa na fedha basi angetangulia kununua kitanda nyumbani kwao Chitoholi, lakini pia angemnunulia kwanza mama yake mzazi jiko la gesi, alafu ndipo akampe Wolper milioni 30. Nataka kwako imekaeje?
Unaona kwamba mapenzi ni kitu cha tofauti. Inawezekana kweli Harmonize hizo pesa alikuwa nazo na alimpa kweli Wolper hizo pesa, kwa sababu unajua mtu anaweza, unajua kuna mtu mwingine anaweza akapenda sana na sawa, yani hadi yani sawa ni hadi alipotoka. Mwisho siku kakupa mkaka watu labda kajichanga, kakupa wewe kwa mapenzi yake, mbali na yeye asionekane kama ndo kibenteni. Mwisho siku unakuja tena unamsema, mwisho siku unakuja unamfanya labda alifanya kwa sababu ya mapenzi. Na hata hivyo unajua Wolper naye anashangaza sana. Wolper unajua ni Mchaga. Mimi unajua Mchaga anatuaibisha Wachaga wenzake. Wolper hana siri. Sasa kama akupewa hizo hela, sisi tunajuaje? Kama alienda huko sijui kwao akakutana, sijui alikuwa anasema alikutana na chini, sijui anapikia kuni, sisi tulikuwa tu, yani hayo sisi anatuhusu nini sasa? Au ndio hivyo anataka tu kutembelea upepo kwamba yeye alienda kule Harmonize, hata kama hao alishapitaga Harmonize sasa hivi hayuko kule tena. Kwa hata akiongea hasaidii kitu, yani sisi hatufanyi kitu, yani tunajua kumbe yeye ndo alikuwa anamuonga Harmonize kama kawaida, kumbe yani sasa ndo yani haisaidii chochote hata yeye alivyoongea vile. Harmonize inawezekana hizo hela kweli labda alimpa, maskini ya Mungu kumpa kwa sababu alikuwa anaona ndo demu wake, ndo akajichanga kampa ili aheshimike. Lakini Wolper ameonyesha kutokuthamini hizo pesa, ndo alafu sasa hivi anakuja anajifanya oh hakunipa sijui nini. Mimi hata simuelewi huyo Wolper, ananichanganya. Kwa sababu kwanza amenikera, hana siri.
Mambo ya Harmonize na kwao anakuja kutuambia sisi yanatuhusu nini? Yanatuhusu nini kwanza sisi?
Huenda na yeye alikuwa anamjibu kwa sababu Harmonize alishawahi kufunguka, alisema kwamba Wolper alikuwa anamtongoza Diamond na Diamond akamchana makavu Harmonize. Huenda ikawa ni hivyo.
Hivi unajua mimi Jackie Wolper muda mwingine mimi nahisi muelewi kitu kimoja. Kwa sababu Harmonize anaongea, anaongea, Wolper ananyamazaga, ananyamaza. Anakuja, anaongea, yani namuona kama vile mwenzake akiongea yeye ndo anatafuta story, anatafuta bomu, anakuja analibutua bu. Kwa sababu kama vile alifanya sijui interview nani kaongea, Harmonize sijui mara alifanya vile, alimchiti sijui alifanyaje, alifanyaje, alifanyaje. Yani haongei. Mbona mwenzake akiongea mjibu hapo hapo kama ni kweli? Anasubiri, anakaa anasuka bomu na yeye uongo wake anausuka na anakuja. Mimi kwa hizo milioni 30 mwenzako mimi hata siamini, yani siamini kabisa kwamba sijui oa kupewa sijui nini nini. Na hata kama kweli hakupewa, sasa kwanza anaongea ili iweje? Sisi ili iweje sasa kama hakupewa? Au ndo anajifanya anamzalisha Harmonize sasa hivi sio yule tena. Yaani hata akiongea haisaidi kitu. Piskali bado zitamshobokea tu kama kawaida.
Narudi tena kwako. Kwa wewe ilishawahi kutokea mwanaume anakugharamia, anakujali, lakini mkaja mkaachana au wewe ukamwacha tu? Huwaga inakuwa nini sababu mwanaume anakuhudumia lakini mwisho wa siku unaamua kumwacha?
Mapenzi, unaweza ukawa unanihudumia, yani unaweza ukawa unanihudumia sana lakini unijali. Yaani wewe unajali sana fedha kuliko labda muda. Unajua si wanawake wadhaifu tu wa vitu vidogo vidogo. Yaani unaweza ukanipa tu muda wako na nini, vitu kama hivyo. Ukaona unaanza tu Mary yule nikimpa pesa basi fresh, nikimpa nini fresh, nikimpa si gari akaendesha. Unaanza hivyo, lakini hapana, mimi nahitaji muda wako, nahitaji company yako, nahitaji uwe hivyo. Kwa mtu ukishindwa basi mtu anachapa lapa anasepa, anaweza nikaenda kwa mwingine ambaye maskini kapuku hana hata nusu ya hizo pesa ambazo wewe unazo. Hiyo kawaida.
Okay. Mwaka 2020 ndio tunaumaliza, tunaenda mwaka 2021. Kati ya Ushamba ya Harmonize pamoja na Wa ya Diamond Platnumz, ipi ndio ngoma ya kufungia mwaka kwako wewe?
We wa. Wewe uoni? Yaani wewe, yani kwa sababu hujata picha uoni jamani. Wa kama wa. Usisikia wa.
Kumekuwa na mvutano, yeye Harmonize anasema bomu lake la kufungia mwaka na huku Mondi anasema bomu lake la kufungia mwaka. Hebu wahakikishia mashabiki kwa kile ambacho nakiongea.
Wewe Mondi, kwanza mimi mwenzako sipendagi hata mtu aniulize yani amfanyaje Kiingereza hiki. Amlinganishe Mondi na msanii mwingine, yani mimi naona kama namkosea sana kwa sababu Mondi yuko pale, yani atabaki kuwa pale na wa itabaki kuwa juu. Kwanza wa amefanya na msanii mkongwe maarufu. Ushanielewa? Harmonize kafanya na nani? Si peke yake. Mule kaimba peke yake. Yaani tayari, yani kwanza, yani ngoma ambayo imesogea, imeenda mbele na tofauti, kafanya na msanii ambaye hamna bongo, hamna mtu aliyefanya naye, wala sidhani kama kuna mtu ambaye ashakuanza kwenda kufanya naye wala atamuweza, lakini yeye kafanya naye. Hiyo namba moja. Namba mbili, cheki ngoma ile. Kwanza cheki ngoma inavyo trend mitandaoni, wewe nayo unajifanya uoni. We wa.
Bwana, kwa wale mashabiki wa Harmonize, yeye Misibuza anakuambia ngoma ya kufungia mwaka 2020 kwa upande wake yeye ni Wa ya Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Nataka tumalize hii interview, lakini nataka tuimalize kitofauti sana. Tumekuuliza maswali mengi sana kuhusu Wolper, kuhusu Harmonize, kuhusu Diamond, vitu vingi sana, lakini tunataka turudi kwenye maisha yako binafsi. Meli ni mtu wa aina gani?
Mpole sana. Mpole na roho nzuri. Napenda marafiki, yani napenda marafiki kucheka nao, ila sipendi ile marafiki ile close. Sipendi wasichana sana. Yeah.
Mashabiki zako wanataka kujua ni mwanaume mwenye sifa zipi ambaye akawa yani una uwezo kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Vitu gani, yani vitu ambavyo unavipenda kwa mwanaume ambaye unataka kuwa naye kwenye mahusiano?
Sasa hapo sasa nataka ufungulie bomba tena. Bwana, mwanaume tu anajielewa, smart, msafi. Mwanaume ambaye haongei sana, hana marafiki wengi. Yeah, na ambaye ana uwezo wa kujikimu kimaisha. Basi. Yeah.
Okay. Upo kwenye mahusiano.
Hapana.
Kwa nini huyo mwanaume ambaye mwenye vigezo hivyo hajapatikana au wakati bado?
Wakati bado, sio kwamba wapo wengi tu, lakini bado sijawa tayari mimi mwenyewe kuwa kwenye mahusiano. Unajua mtu ukiforce tu, basi ngoja ni kwenye mahusiano kwa sababu wale wapo kwenye mahusiano au nani. Naweza nikawa naingia kwenye mahusiano alafu baadaye yananishinda kwa sababu sijawa na utayari. Kwa hiyo siko tayari kuwa kwenye mahusiano sasa hivi.
Okay. Neno moja kwa Watanzania.
Watanzania nawapenda sana. Msiache kusubscribe Mbengo TV, msiache kufuatilia vipindi vyetu. Nawapenda sana. Na mkiniona si barabarani msinichukie, msione mimi naongea sana, hapana, naongea sana lakini ukweli. Na siku hizi.